Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Unisafishe, Ee Bwana, kwa hisopo, nami nitakuwa safi. Unioshe, nami nitakuwa mweupe kuliko theluji. Bwana, utuonyeshe rehema zako. Utupe wokovu wako. Bwana, usikie kuomba kwetu. Yote tukikufikie. Bwana akae nanyi. Utusikie Bwana Mtakatifu, Baba Mwenyezi Mungu wa milele, ukubali kumtuma malaika wako mtakatifu kutoka mbinguni, awajie wote wakao nyumbani humu, awahifadhi, awaburudishe, awaponye na kuwalinda. Kwa Kristo Bwana wetu. Karibuni wote katika ibada hii ya leo ya siku ya Bwana ya tano ya Ufunuo, tukiongozwa na wazo letu kuu, ulinzi wa Mungu katika kanisa. Ulinzi wa Mungu katika kanisa. Muombe Mwenyezi Mungu alilinde kanisa lake. Na kanisa si jengo tu, bali tunasema kanisa ni jamii ya wale wote wanaomwamini Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kanisa ni wewe na mimi. Tuombe ulinzi wa Mungu katika kanisa lake ambalo pia ni ndio mwili wake Kristo. Tuiombee ibada hii ya leo, Mungu mwenyewe aonyeshe nguvu na uweza wake mkuu katika kutenda, akatende kile alichokukusudia, kama neno linavyosema, neno langu halitanirudia bure, bali litatimiza mapenzi yangu. Bwana Yesu asifiwe. Karibuni nyumbani mwa Bwana. Tuanze ibada yetu katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tuseme wote ile amri kuu. Bwana wetu Yesu Kristo alisema,
Sikia Israeli, Bwana Mungu wetu ni Bwana mmoja, nawe mpende Bwana Mungu wako
kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote na kwa nguvu zako zote.
Hii ndiyo amri iliyo kuu tena ni ya kwanza, na ya pili yafanana nayo ni hii: mpende jirani yako kama nafsi yako. Hakuna amri nyingine iliyo kuu kuliko hizi. Katika amri hizi mbili hutegemea Torati yote na manabii.
Bwana uturehemu.
Bwana uturehemu.
Kristo uturehemu.
Kristo uturehemu.
Bwana uturehemu.
Bwana uturehemu.
Msaada wetu ni katika jina la Bwana.
Aliyeziumba mbingu na nchi.
Wapendwa katika Bwana, tumuungamie Mungu dhambi zetu kwa moyo mnyenyekevu uliotubu na kutii, ili tupate kusamehewa kwa wema na rehema zake Mungu zisizo na kikomo.
Wote watubuo kwa kweli, akurehemuni, akusameheni dhambi zenu zote, akutieni nguvu, akuimarisheni katika wema wote, akufikisheni kwenye uzima wa milele kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Utukufu na Mungu juu mbinguni. Bwana akae nanyi. Tuombe. Bwana, tunakusihi uwalinde watu wako kwa pendo lako lisilokwisha, ili tukilitegemea tumaini la neema yako ya mbinguni, tuhifadhiwe kwa himaya yako ya daima, kwa Bwana wetu Yesu Kristo mwana wako, aishiye na kumiliki pamoja nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu Mungu daima milele na milele.
Hebu punga namna hii. Eh. Watashindana na wewe, lakini hawataweza. Watapigana na wewe, lakini hawatashinda. Watashindana na wewe, lakini hawataweza. Ni wa rehema, ni wa rehema. Hawezi kujaribu mtu kwa maovu, hawezi kujaribu mtu kwa mateso, hawezi kujaribu mtu kwa maovu, Jaribu tu kwa mateso, usikatishwe tamaa na hali unayopitia. Jipe moyo, kwani Mungu yupo ikiwa utasimama katika neno sawa sawa, wewe utashinda. Oh, wewe utashinda. Oh, watashindana na wewe lakini hawataweza. Watapigana na wewe lakini hawatashinda. Ai, watashindana na wewe lakini hawataweza. Watapigana na wewe ndugu, lakini hawatashinda. Yupo, namna hii, yupo, yupo, yeah. Oh, yupo Mungu, yupo Mungu, yupo Yahweh. Vigelegele kwa Bwana Yesu, maana yeye ndiye mshindi, maana yeye ndiye anayetuwezesha. Haleluya! Hey! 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 Kitu ambacho shetani anachokipigania maishani mwako wewe ni kitu kile ndugu ambacho kimebeba baraka zako za kipekee toka kwa Mungu. Watapigana na wewe lakini hawataweza. Watashindana na wewe lakini hawatashinda. Ai, watapigana na wewe lakini hawataweza. Watashindana na wewe ndugu, lakini hawatashinda. Oh, yupo, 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 oh, yupo Mungu, yupo Yahweh, yupo Mungu, yupo, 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 yupo.
Neno la Mungu linapatikana kutoka katika kitabu cha Hesabu sura ya 3 kuanzia mstari wa kwanza hadi ule wa 6. Basi vizazi vya Haruni na Musa siku hiyo Bwana aliyosema na Musa katika mlima wa Sinai ni hivi. Tena majina ya hao wana wa Haruni ni haya: Nadabu mzaliwa wa kwanza, na Abihu, na Eleazari, na Ithamari na Ithamari. Hayo ndiyo majina ya wana wa Haruni, hao makuhani waliotiwa mafuta, ambao aliwaweka wakfu ili wafanye kazi ya ukuhani. Kisha Nadabu na Abihu walikufa mbele za Bwana waliposongeza moto wa kigeni mbele za Bwana katika bara ya Sinai, nao walikuwa hawana wana. Na Eleazari na Ithamari wakafanya kazi ya ukuhani mbele ya uso wa Haruni baba yao. Kisha Bwana akasema na Musa na kumwambia, ilete karibu kabila ya Lawi, ukawaweke mbele ya Haruni kuhani ili wapate kutumika. Hili ndilo neno la Bwana. Kwaya ya wenyeji, karibuni.
Tamani ukimbie ujifiche, lakini haitawezekana. Utatafuta neno la Mungu, lakini
Sikilizeni neno la Mungu kutoka katika waraka wa kwanza wa Paulo mtume kwa Wakorinto sura ya pili kuanzia mstari wa kwanza hadi wa tano. Waraka wa kwanza kwa Wakorinto sura ya pili mstari wa kwanza hadi wa tano. Basi ndugu zangu, mimi nilipokuwa kwenu sikuja niwahubiri siri ya Mungu kwa ufasaha wa maneno wala kwa hekima, maana naliazimu nisijue neno lolote kwenu ila Yesu Kristo naye amesulubiwa. Nami nalikuwako kwenu katika hali ya udhaifu na hofu na matetemeko mengi. Na neno langu na kuhubiri kwangu hakukuwa kwa maneno ya hekima yenye kushawishi akili za watu, bali kwa dalili za Roho na za nguvu, ili imani yenu isiwe katika hekima ya wanadamu, bali katika nguvu za Mungu. Hili ndilo neno la Bwana.
Bwana akae nanyi. Sikilizeni sehemu ya Injili takatifu kama alivyoiandika Mathayo Mtakatifu sura ya 5, tukianza na aya 13 hadi ya 16. Sehemu ya Injili takatifu kama alivyoiandika Mathayo Mtakatifu sura ile ya 5, tukianza na aya 13 hadi ya 16. Injili kama alivyoiandika Mathayo Mtakatifu sura ile ya 5, tukianza na aya ya 13 hadi ya 16. Ninyi ni chumvi ya dunia, lakini chumvi ikiwa imeharibika, itatiwa nini hata ikole? Haifai tena kabisa, ila kutupwa nje na kukanyagwa na watu. Ninyi ni nuru ya ulimwengu. Mji hauwezi kusitirika ukiwa juu ya mlima, wala watu hawawashi taa na kuiweka chini ya pishi, bali juu ya kiango, nayo yawaangaza wote waliomo nyumbani. Vivyo hivyo nuru yenu iangaze mbele ya watu, wapate kuyaona matendo yenu mema, wamtukuze Baba yenu aliye mbinguni. Ndiyo Injili ya Bwana.
Nampenda Yesu, nampenda Yesu mimi, nampenda Yesu, nampenda Yesu, nampenda Yesu, nampenda Yesu mimi. Nimeuona uzuri wa Bwana, Njoo kwa Yesu, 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 njoo kwa Yesu leo. Nimeuona uzuri wa Bwana, nimeuona uzuri wa Yesu, nimeuona uzuri wa Bwana, nimeuona uzuri wa Yesu. Haleluya. Amani, upendo vimo ndani yake, furaha ya milele imo ndani yake. Tumfuate Yesu tutapata uzima, hizo baraka zitakuwa ndani yetu. Uje kwa Yesu.
Sana. Mimi ninayo matangazo machache, lakini tangazo langu la kwanza litakuwa kuwakaribisha wale wageni wote ambao ni mara yao ya kwanza kuja kuabudu nasi mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Basi wageni wote, najua kuna wageni wenyeji waliotoka sehemu mbalimbali, lakini wale wageni ambao ni mara yao ya kwanza kuja kuabudu nasi mahali hapa, hao ndio nao wataka mimi niwakaribishe. Bwana Yesu asifiwe. Basi kama kuna mgeni yoyote katikati yetu, nikianza na upande huu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa jina naitwa Simon Paulo, nafanya kibarua shamba la Machenge. Mimi ni mgeni mwenyeji, nafikiri baadhi naweza kunifahamu kwa sura, sababu ni mshirika hapa wa kipindi cha pili. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Tumkaribishe mgeni wetu kwa kumpashia, tumpe ile zawadi yetu. Basi pasha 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 pasha, choma choma tena. Masomo ya Jumapili ijayo. Somo la kwanza atasoma Mama Shedraki, somo la pili atasoma Ombeni Elias. Vipindi vya maombi. Kila siku ya Jumatano tunakuwa na vipindi vya maombi kuanzia saa 10 jioni, lakini pia Ijumaa kunakuwa na mafundisho hapa hapa kanisani. Jumatano saa 10, lakini na Ijumaa saa 10 jioni. Bwana Yesu asifiwe. Basi napenda kuwatangaza wazee wa halmashauri ya kanisa ambao wameteuliwa kwa mwaka huu. Naomba msikilize majina yao, ni hawa wafuatao. Wa kwanza Margaret Makoja, Sophia Charles, Sarah Stefano, Helena Renatus, Franki Shabai, Daniel Jerome, Severina Sem, Mary Denos, Nasani, bado sijapata ubini wako, Mary Cosmas, Oscar Cheke na Amani. Bwana Yesu asifiwe. Wapo 12, lakini pia kumebaki nafasi ya baba kasisi kuteua wengine ambao wataungana na hao. Bwana Yesu asifiwe. Basi mhasibu kama ushafika, karibu mhasibu.
Sadaka ya kawaida ilikuwa shilingi 41,500, zaka shilingi 5,000, shukrani 10,000, sadaka ya watoto shilingi 2,400. Jumla ni shilingi 58,900. Tunashukuru kwa matoleo yenu na Mungu awabariki. Asanteni kwa kunisikiliza.
Natumaini kuna wengine walikuwa hawamfahamu mtunza fedha. Ni kweli sio kweli? Sasa huyo ndio mwenyewe. Basi matangazo ni kama ifuatavyo. Jumatano katika wiki itakayoanza kesho, Jumatano itakuwa ni sikukuu ya Cyril wa Iskandaria, askofu, na siku ile ya Alhamisi itakuwa pia sikukuu ya Scholastica Bikira. Katika wiki hiyo wenye majina hayo, basi siku hizo ni siku za sikukuu zao. Lakini pia nafikiri wageni wameshakaribishwa. Wazee wa kanisa nitawaapisha Jumapili ijayo, wazee wote wa kanisa ambao wametajwa majina yao, lakini pia kuna wengine ambao hawajatajwa majina yao, pia nao watatajwa majina yao, nao pia wataapishwa siku hiyo ya Jumapili. Tuna kazi za kufanya kwa mwaka huu 2022. Kwa hiyo tunataka kidogo tukimbie. Masomo ya kipaimara, darasa la kipaimara. Nimeshapanga muda wa mafundisho ya kipaimara na nimewaambia Januari nitamwambia Baba Askofu aje atoe kipaimara, lakini watu wamerudi nyuma kuja mafundisho. Anayefundisha yupo na akiwepo haondoki, anawasubiri, lakini ninyi hamji na mpo hapa hapa na wengine mnatembea humu mtaani. Sasa sisemi tena kuhusu habari ya somo la kipaimara. Kwa hiyo wewe utabaki wewe mwenyewe kama jinsi ulivyo, kwa sababu wewe ni mtu mzima. Ila sasa nitaanza na watoto wadogo kuanzia miaka 8, 7, hao nitaanza nao. Na hii Jumapili ya jana, hii jana Jumamosi ilikuwa ni wiki lao la pili kuja kufanya usafi. Kwa hiyo usafi mnaoona unafanyika humu ndani wanafanya hawa watoto. Bwana Yesu asifiwe. Tunaanza kuwaandaa kwa ajili ya kulipenda kanisa la Mungu. Na wiki ijayo nitaanza nao. Watakuja Jumamosi kufanya usafi, na baada ya kufanya usafi nitaanza nao kuwafundisha mafundisho ya kipaimara hawa watoto. Lazima tujenge kanisa kwa watoto wakiwa bado ni wadogo. Tujenge misingi yao, tujenge imani yao vizuri wakiwa bado ni watoto. Sina matangazo mengi kwa siku ya leo, maana tuna mambo mengi ya kufanya. Nipende kumkaribisha Baba Kanoni aje atupe salamu kutoka kwa Baba Askofu na pia kuwatambulisha na wageni alioambatana nao. Baba Kanoni, karibu.
Naletea salamu kutoka kwa Baba Askofu Michael Hafidh, Michael Zanzibar. Juzi tulikuwa na maombi ya siku tatu kuanzia Jumatano, Alhamisi, tukamalizia Ijumaa katika kanisa Chepo ile ya pale Kiungani, ile kanisa la kwanza kabisa katika historia katika dayosisi yetu ya Zanzibar. Tulikuwa na maombi ya kuombea mambo mbalimbali, mambo ya dayosisi, kuwaombea watu, na tumeona mkono wa Bwana umekuwa pamoja nasi. Lakini baadaye Baba Askofu akatoa agizo, ilikuwa siku ya Ijumaa jioni, kwamba siku ya Jumapili niwalete watumishi waliofanya huduma ile pale ili waje kuleta ujumbe wa neno la Mungu na baadaye maombi na maombezi. Bwana Yesu asifiwe sana. Nami nikatii, nikampigia simu kasisi wa mtaa, nikamwambia bwana, mimi nimeagizwa ni mjumbe tu. Kasisi wa mtaa akasema haina tatizo, waje tu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tumefika asubuhi hii kwa ajili ya huduma hiyo. Jiachilie kwa Yesu nawe utafunguliwa. Haleluya. Watu wengi tumeona mkono wa Mungu ukifanya kazi, na bila shaka hapa ukijiachia kwa Mungu, Bwana Yesu anatenda. Miongoni mwao ni mtumishi, mimi namjua kwa jina moja tu, anaitwa Mtumishi Peter. Huyo ndio atakayekuwa mhubiri wetu. Hebu tumshangilie Mungu. Mtumishi Peter ni mtumishi anayehubiri Injili na kufanya maombi na maombezi kwa watu, na Bwana Mungu amemtumia sana.
Sana sana. Ratiba yake imejaa kwa kama miezi miwili hivi, lakini tunashukuru. Nafikiri kesho unaondoka. Kesho anaondoka kwenda sijui wapi bara huko kwenda kupeleka Injili. Bwana Yesu asifiwe. Mtumishi, naomba usimame, taja jina lako.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Kwa majina naitwa mtumishi Sixbert Ngatunga. Nimefurahi kuwa pamoja nanyi siku ya leo. Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Nafikiri sio mgeni sana kanisa hili. Amina. Si ndio? Naitwa Joseph Alexander Mtulo, ninaabudu kanisa kuu pale Mkunazini. Huduma yangu ni kumwimbia Mungu, lakini nimeandamana na mtumishi Peter katika kueneza Injili. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Hata mimi sio mgeni sana. Naitwa Elias Esau Nalompa, ni dereva wa dayosisi, nimekuja pamoja na baba. Hapa leo nimekuja na familia yangu, mke wangu kwa maana nyingine, kijana wangu anaitwa David. Bwana Yesu asifiwe sana.
Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu kwa mara nyingine tena kufika kuabudu pamoja nanyi. Jina langu naitwa Mwalimu Ombeni Simon Kilago. Si mara yangu ya kwanza kufika hapa, nishakuja. Pia ni mwinjilisti na hudumu pale Ngoma. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Basi na mimi nawasalimu katika jina la Yesu. Bado niko pale Kiungani nikishughulikia kurugenzi ya elimu katika dayosisi yetu ya Zanzibar. Karibuni sana.
Basi leo tuna ndugu yetu Flenki Agnes. Wawili hao walifunga ndoa kama mwezi mmoja umepita sasa. Basi leo wanakuja kumshukuru Mungu kwa ajili ya kufanikisha jambo lao la kufunga ndoa. Bwana Yesu asifiwe. Imekuwa kidogo ni ghafla kwao katika kulipanga hili. Ilitakiwa wiki iliyopita basi tulitangaze ili tuweze kujumuika wote pamoja. Lakini kwa kuwa imetokea ni ghafla kuja kushukuru kwao, basi sisi pia iwe ni hivyo hivyo, iwe ghafla, mlipokee pia tujumuike nao katika kushukuru kwao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ni wetu wa hapa hapa. Frank, simama. Huyo ni mzee wa kanisa wa kule Kinyasini. Anapendeza apendezi? Basi bwana kaa. Kwa hiyo kwa machache ni hayo, tutawaunga mkono pale ambapo watakuwa wamefika mahali hapa kwa ajili ya kushukuru. Basi niwakaribishe waje madhabahuni kwa ajili ya kushukuru, yeye na mke wake na wengine. Basi tutasimama nyuma yao kwa ajili ya kushukuru kwao. Karibu. Amen. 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 Haleluya. Amen. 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 Haleluya. Amen. Tusimame wote, tusimame. Amen. Amen. Haleluya. Basi inatosha kwa ajili ya kuokoa muda. Tufungue Zaburi ya 121. Zaburi ya 121. Nitainua macho yangu nitazame milima, msaada wangu utatoka wapi? Msaada wangu katika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Siuache mguu wako usogezwe, asisinzie akulindaye.
Naam, hata kusinzia wala hatalala usingizi, yeye aliye mlinzi wa Israeli.
Bwana ndiye mlinzi wako, Bwana ni uvuli wa mkono wako wa kuume.
Jua halitakupiga mchana, wala mwezi wakati wa usiku.
Bwana atakulinda na mabaya yote, atakulinda nafsi yako.
Bwana atakulinda utokapo na uingiapo, tangu sasa na hata milele.
Utukufu na Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Ulivyokuwa mwanzo, ulivyo sasa na hata milele ni hivyo.
Bwana uturehemu. Kristo uturehemu. Bwana uturehemu. Baba yetu.
Ufalme wako uje, mapenzi yako hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki
Mungu, tunakushukuru kwa unyenyekevu kwa kuwa umekubali watumishi wako hawa wawili kufunga ndoa yao takatifu. Na leo hii Mungu wanakuja machoni pako kwa ajili ya kukushukuru wewe. Walipitia mambo magumu ya aina mbalimbali, lakini Mungu vikwazo vingi wamekwenda kuvitoa, na sasa Mungu wamekwenda kuwa si wawili tena, bali wamekuwa ni mwili mmoja. Nenda Bwana ukaendelee kuwatangulia na kuwasimamia katika maisha yao. Hata yale magumu yatakayokuwa yamefika, Bwana ukapigane nao ili Mungu ukaweze kuwasaidia. Nenda Bwana ukatembee nao wanapotoka, wanapoingia. Nenda Bwana ukabariki shughuli zao ambazo wanakwenda kuzifanya kwa uwezo wa Roho wako Mtakatifu. Na wakabidhi mikononi mwako nikiomba na kushukuru. Amen. Akubarikini Mwenyezi Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tembea na Yesu, tembea na Yesu, tembea na Yesu. Haleluya, amen. Tembea na Yesu, tembea na Yesu, tembea na Yesu. Haleluya, amen. Basi jambo lingine linaendelea. Basi bwana harusi alipokuwa katika shughuli zake, pete yake ilidondoka ikapotea. Sasa tumepata pete nyingine, tunatakiwa kuibariki. Hata wewe pete yako ikipotea, unatakiwa kuibariki kwanza ndio uitumie. Uilete hapa madhabahuni ifanyiwe utakaso, wakfu kwa ajili ya matumizi. Amina. Tuombe. Mwenyezi Mungu, bariki kiumbe hiki ambacho anakwenda kutumia mtumishi wako. Nenda Bwana ukiepushie mbali na maadui wote, shetani na tamaa zake zikatoweke kwake. Angalia Mungu, ukakitie wakfu ili Mungu itakapokuwa kinatumika kikatumike kwa uwezo wa Roho wako Mtakatifu. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Basi tayari tumemaliza.
Tembea, tembea, tembea. Tembea na Yesu. Tembea na Yesu.
Wakati mwingine mambo huwa ni magumu, wakati mwingine mambo huwa ni shida. Oh. Wakati mwingine mambo huwa ni magumu, wakati mwingine mambo huwa ni shida. Hivyo kama binadamu tunatafutaga ushauri kwa watu waliotutangulia na wenye hekima na busara, lakini sio kila mwanadamu ni mwema kwako, lakini sio kila mwenye busara ni mwema kwako. Hata kama mimi ukampa siri zako, nasema simwamini, usijempa siri zako. Heri kujipa kidole kuliko kujipa ulimi wako. Heri kutawanya mali kuliko kutawanya siri zako. Heri kutawanya mali kuliko kutawanya siri zako. Maana ndiko kutokako mafanikio, na tena kifo na uhai vimo katika ulimini mwako. Maana ndiko kutokako mafanikio moyoni mwako, na tena kifo na uhai vimo katika ulimini mwako. Oh. Oh. Wazushi wote kwa jina la Yesu na wambea wote Kwa jina la Yesu na wazushi wote shindweni.
Mwenyezi, muumba mbingu na nchi na vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana, na Bwana mmoja Yesu Kristo, mwana pekee wa Mungu, mwana wa azali wa Baba, yu Mungu kutoka katika Mungu, yu nuru kutoka katika nuru, yu Mungu kweli kutoka katika Mungu kweli, mwana wa azali asiyeumbwa, mwenye uungu mmoja na Baba. Kwa yeye huyu vitu vyote viliumbwa, aliyeshuka kutoka mbinguni kwa ajili yetu wanadamu na kwa wokovu wetu. Akatwaa mwili kwa uwezo wa Roho Mtakatifu katika Bikira Mariamu, akawa mwanadamu, akasulubiwa kwa ajili yetu zamani za Pontio Pilato, aliteswa, akazikwa, siku ya tatu akafufuka kama nenavyo maandiko matakatifu, akapaa mbinguni, ameketi mkono wa kuume wa Baba, naye atakuja tena kwa utukufu kuwahukumu watu walio hai na wafu, na ufalme wake hauna mwisho. Twamwamini Roho Mtakatifu, Bwana mtoa uzima, atokaye katika Baba na Mwana, anayeabudiwa na kutukuzwa pamoja na Baba na Mwana, aliyenena kwa vinywa vya manabii. Twaamini kanisa moja takatifu Katholiko na Apostoliko. Twakiri ubatizo mmoja wa kuondolea dhambi. Twazamia kufufuliwa kwa wafu na uzima wa ulimwengu ujao. Amin. Bwana Yesu asifiwe. Ninayo furaha sasa kumkaribisha mhubiri wetu Mtumishi Peter.
Tunakuabudu, tunakutukuza, tunakushukuru kwa ajili ya pendo lako kuu. Leo ni siku yako, nasi tumekusanyika hapa tukiungana na maserafi na makerubi watakatifu wote walioko kwako na walioko duniani, tukikuabudu siku ya leo. Ni siku yako Bwana. Asante kwa sababu uko pamoja nasi, na asante kwa sababu uko hapa. Nami ninakutukuza nikiungana na kanisa. Asante kwa ajili ya mababa wa kiroho. Asante kwa ajili ya watumishi wote walioko katika kanisa hili. Asante kwa ajili ya waumini wote Baba, na pia asante kwa ajili yangu na wote niliokuja nao. Asante kwa kunipa nafasi katika nyumba yako ili niyanene yale yaliyo kwako. Ninakushukuru Bwana, ninaomba ujidhihirishe kama ambavyo umekuwa ukinituma sehemu zote na umekuwa ukijidhihirisha na kujifunua. Ninakushukuru Mungu mwenye nguvu. Baba, asante kwa sababu utakuwepo. Roho Mtakatifu, nena ndani yangu, nisinene ya kwangu, nena ya kwako. Yale uliyokusudia wafikie watoto wako, wape nguvu na uweza wa kuelewa, wafunguliwe na wafanikiwe ndani yako. Asante Mfalme kwa sababu utayatenda yote. Anahitaji kuponywa aponywe na wewe, anahitaji kubarikiwa abarikiwe na wewe. Utukufu ni wa kwako Mungu wetu mwenye enzi. Asante kwa kila kitu Bwana kitakachofanyika hapa. Ninaweka wakfu neno la uzima linalokuja Bwana kwa uwezo wa Roho wako Mtakatifu litokalo kinywani mwako. Naweka wakfu saa iliyoko mbele yetu, vipindi vyote vya maombezi. Asante kwa kila kitu kitakachofanyika hapa. Tunaliteka ili anga katika ulimwengu wa roho. Roho za upinzani hazitaruka wala kukatiza. Tunaomba toba juu ya ardhi ya eneo hili na mtaa. Miungu iliyo katika mtaa inyamaze kimya mpaka tutakapomaliza neno lako Bwana, na yenyewe kambi zao zitakuwa zimeungua zote. Miungu haitakuwa na nafasi ya kuishi tena, bali kanisa lako litatawala katika jina lako Yesu Kristo tumeomba na kushukuru, amen. Neno ambalo Bwana amenisemesha nimekaa hapo ni tofauti na neno ambalo nililiandaa. Nilipotazama kanisa, Roho wa Mungu akanisemesha kitu. Kwa hiyo ukikutana na mimi unakutana na mwalimu. Kwenye neno huwezi utasinzia. Hata ikifika saa kuondoka utatamani muda uongezwe. Bwana Yesu asifiwe. Ninaamini Roho Mtakatifu atasema na wewe kwa viwango vingine kabisa. Amina. Naamini wako waliochoka. Lakini Baba amesema mimi mwimbaji. Mimi napenda huduma ya kuimba. Ni mwalimu lakini napenda huduma ya kuimba. Lakini si mwimbaji hivyo. Ila napenda huduma ya kuimba. Wanaofahamu kidogo, mwimbaji anaitwa John Lisu. Mimi nimetunga naye wimbo ule wa Nisimamishe. Kama mnafahamu, anaimba sana nyimbo za kusifu na kuabudu. Na Mungu ameniunganisha na waimbaji wengi. Hata juzi kati tulikuwa na Sifaeli Mwabuka, mara mbili amekuja kwangu.
Na sasa anarekodi nyimbo kwa kutumia studio ya kwangu. Video. Amina. Kwa sababu napenda huduma ya uimbaji, tumefungua studio kubwa ya audio na video. Kwa hiyo waimbaji karibu. Ni kwa ajili ya Bwana, sio nyimbo za dunia. Kwa hiyo watu watahangaika kukimbia huku na huku, ni studio nzuri ya kisasa, tuna vifaa vya kutosha. Bwana Yesu asifiwe. Baba, ninakushukuru kwa kunisindikiza, lakini namshukuru baba mwenyeji, Mungu awabariki sana, na mama, kazi yenu ni njema, mwinjilisti, Mungu awabariki na awatie nguvu zaidi. Na mimi ni mfungwa mwenzenu katika Bwana. Mbali na majukumu yote, mimi nalipenda kanisa. Hata waliponiambia mababa, nikasema mimi ni nani hata nisitii, maana nimefundishwa nidhamu na protocol. Kwa hiyo nikaacha yote kwa ajili ya kazi hii ya Bwana. Namshukuru Baba Askofu naye kwa kutoa kibali hiki, maana moyoni nafikiri Bwana ndiye alimgusa. Nikasikia anatoa neno langu ni amri, nikasema mimi nani hata nipinge. Nikapunguza ratiba zingine. Luis Majaliwa najua jana nilikuwa kwake pale nasikiliza watu moja mmoja, lakini pia na leo jioni niliahidi nitafanya hiyo huduma. Kwa hiyo hata kama, lakini bora nikaanza na waliopo hapa. Amina. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu kwa ajili yenu watumishi wa Mungu, mababa, kwa kukubali kile kingine ambacho Bwana amekikusudia kiwaijilie watoto na wakipate. Wote tunaujenga mwili wa Kristo. Lakini na swali kidogo. Mimi ni mwalimu, na mwalimu siku zote huenda kwa maswali na mifano. Jamani, mimi sio mchungaji. Wanaojua niling'ang'ana na upadre huko, nikakomea daraja la ushemasi kanisa Katoliki. Nilibakiza wiki moja na siku 5 nipadirishwe. Kwa hiyo baba yangu paroko hakufurahia kwa sababu ya mwito niliokuwa nao, roho ya wivu, karama ya uponyaji na mafundisho. Ilileta shida sana sana, akanishtaki mimi nimempiga. Kwa nini? Kwa sababu waumini wa eneo lile walitaka nipadirishwe nibaki pale, na yeye hakutaka. Akahisi nitachukua nafasi yake. Vyeo shida kanisani. Na nyinyi mna changamoto ya vyeo, na visikia sikia Anglican. Kuna mapadri wanataka kuwa maaskofu. Kuna mpaka waumini wanaona askofu size yao. Najua hiyo roho ni mbaya sana ikiingia kanisani. Inaua karama na vipawa vingi. Amina. Lakini aliyokusudia Bwana, vipawa na karama havifi. Katika maisha yangu ninamshukuru sana mwalimu mlezi wa huduma yangu, siachi kumtaja ninapokwenda, Mwalimu Christopher Mwakasege. Nimeishi nyumbani kwake miaka 2, akinisaidia kuondoa uchungu. Inawezekana wengine hawajui, lakini yule baba alinisaidia, na mwisho wa siku akasema naona uko sawa. Barikiwe na Mungu ambariki pia katika huduma yake. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nitaenda katika maswali na mifano. Wangapi wanajua maana ya neno upendo? Upendo. Naomba nitegee sikio vizuri, maana sijaenda kwenye point ya neno ambalo linakuhusu wewe na maisha yako, maana neno la Mungu ni kioo. Nitakapohubiri hapa ninaamini nitajitazama ama nitakavyofundisha. Wote tunafahamu maana ya upendo, eh? Tunafahamu maana ya upendo au nafahamu kwa namna nyingine? Sasa upendo uko aina mbili. Uko upendo wa kwanza unaitwa upendo wa agape. Unapenda bila sababu. Huo ndio upendo wa Mungu. Upendo wa agape, kupenda kitu bila sababu au kumpenda mtu bila sababu. Nimeona baba anabariki hapa wanandoa. Maana Kijana alimpenda dada bila sababu, sio kwamba ana macho mazuri, ana sura nzuri, ana shepu nzuri, anavaa nzuri, alimpenda bila sababu. Huo ndio unaitwa upendo wa agape. Sasa upendo wa agape hauna mauti. Lakini pia kuna upendo mwingine unaitwa upendo wa fileo. Upendo wa fileo. Upendo wa fileo ni upendo wa aina gani? Unapenda kitu kwa sababu ya. Unapenda kwa sababu ya. Nikisema ya unaelewa. Dada anampenda kaka kwa sababu ni handsome. Anampenda kwa sababu wallet inasoma vizuri. Anampenda kwa sababu ni mtanashati. Anampenda kwa sababu ya kimo chake. Unajua katika kupenda kila mtu ana kitu anatazama tazama. Haleluya. Lakini pia na kaka naye amependa kwa sababu ya. Huo upendo unaitwa wa fileo. Ni upendo unaokufa kwa sababu baada ile ya kuizoea, ama ulikuwa unaiona nje ukakutana ni tofauti, lazima utaikimbia. Haleluya. Huo unaitwa upendo wa fileo. Mimi sijui wewe una upendo wa aina gani? Wengine unajua akipenda anamuita malaika na majina yote ni baby, eh? Akikaandaa inasema ni shetani mwenye mapembe makubwa. Sio? Huyu hakupenda upendo wa agape, bali alikuwa na upendo wa fileo. Amina. Alichokipenda akakizoea, ama amekuta ni tofauti. Sasa kanisa, wewe Mkristo, hapa tuko kwenye hema la kukutania, hema la Bwana. Wewe ndiye kanisa ndani ya hema la Bwana. Yaani wewe ndiye mwili wa Kristo. Wewe unapenda upendo gani? Mnampenda Mungu kwa upendo gani? Wa fileo ama wa agape? Wanaosema upendo wa agape wanyanyue mikono. Amina, naona ni wote, si ndio? Haleluya. Usipate shida. Joseph ni mtumishi wa Mungu, ni mtoto wangu, na 69 ni mtoto wangu. Ni watumishi wazuri sana. Sasa kama mnampenda Mungu upendo wa agape, mababa, kuna mtihani hapa nimetoa. Na watoto wamekiri wanampenda Mungu upendo wa agape. Maana kama wanampenda Mungu upendo wa agape, wanajipenda na wanalipenda kanisa la Mungu. Sikiliza, mimi nakufundisha, yani kile kitendawili. Na wangapi wanapenda familia zao upendo wa agape? Wewe kama unapenda nyanyua mkono, kwa sababu ninachotaka kukwambia kama uelewi, yawezekana hujawahi kumuona malaika, lakini mimi namuona na yupo. Oh, pole kama hujui. Sasa wewe unayempenda Mungu hapo ulipokaa, nyanyua Biblia yako kama ya kwangu juu. Nyanyua kabisa. Walio na Biblia wazidi wangapi humu kanisani? Hawa wanasema wanampenda Mungu upendo wa
agape.
Ni kweli uongo? Wasio na Biblia mnampenda Mungu upendo wa agape ama uongo? Upendo wa agape ama wa fileo? Msiokuwa na Biblia, hebu jibu. Baba wa uongo ni nani? Maandiko yanasema shetani ndiye baba wa uongo. Sasa wewe una Biblia na Bwana anasema kila aendaye shambani kulima ni sharti aende na jembe lake. Asino neno linasema, anasema hawezi mtu kwenda kulima asipoweka jembe lake begani mwake. Wewe umekuja hapa shambani huna jembe, alafu unasema wewe ni mkulima. Ni kweli? Kanisa, ni kweli? Kanisa, ni kweli? Unampenda Mungu upendo wa agape ama wa fileo? Unajua ukiwa mkweli na malaika wa Mungu aliyekuwa hapa anakusaidia kuwa na hofu.
Hakuna dhambi mbaya kama kujihesabia haki kwenye hatia. Sikiliza, mimi ukinikasirikia nikasirikie. Wewe usiyekuwa na Biblia humpendi Mungu. Lakini aliye na Biblia, nimesema wote tunyanyue. Hivi, nyanyueni mwenye Biblia. Tayari hukumu ishatoka wasiokuwa na Biblia. Ama unayo utajua mwenyewe kama haya. Tumeziona Bible. Katika kitabu cha Ufunuo sura ya 19 mstari wa 13 anasema hivi: naye amevaa vazi lililochovya katika damu, na jina lake aitwa Neno la Mungu. Sasa wewe neno la Mungu halina hata vazi, wewe umevaa. Haleluya. Maana una mwingine kurasa zilishatoka na cover la juu halipo. Baba, unaona Biblia yako mnyanyua, haina cover lakini nani? Haina ngozi ya nje ina nini? Imetunzwa, sio? Cover lipo. Na ya miaka mingi. Wewe yako imeshaondolewa nguo yake ya ndani, bado hata ya juu umeshindwa kuitafuta ukavalisha. Lakini wewe umevaa vizuri na perfume nzuri na simu nzuri. Unasema unampenda Bwana. Halo? Halo? Anasema amevaa vazi lililochovya katika damu na jina lake aitwa Neno la Mungu. Sasa tunaanza kupimwa kwenye vitu vidogo tunavyoviona vidogo. Kwani Yesu yuko wapi? Ukishabeba Biblia umembeba yeye. Sasa angalia yeye yu uchi, wewe umevaa. Wakristo, nataka niwaambie kitu. Bwana anasema wana wa giza wana hekima kwenye mambo yao kuliko wana wa nuru. Huwezi ukakuta Muislamu msafi huko ovyo. Uongo kweli? Sikiliza, mimi bahati nzuri nasoma pia na dini hiyo, kwa sababu ni mwalimu lazima nisome vitabu vingi. Ukija nyumbani utakuta vitabu vingi tu vimejaa. Wanauheshimu na mahali wanapoweka wanatengeneza vizuri, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Yesu wako hana nguo. Inawezekana umezoea kulala naye kitandani mpaka umemchana, na bado ndoto mbaya unaota na yeye yuko kichwani. Haleluya. Sasa nimezungumza juu ya upendo. Upendo unatafsirika katika matendo. Upendo ni nini? Upendo ni hisia za ndani zinazoeleza furaha iliyoko katika moyo, katika huruma juu ya kitu unachokiona au ulicho nacho. Ni hisia za ndani zinazoelezea furaha iliyobeba huruma juu ya kitu ulicho nacho ama unachokiona. Tafsiri yake ni upendo, hisia za ndani zinazoelezea furaha juu ya kitu ulicho nacho ama unachokiona. Kama vile Mungu anavyosema alitupenda, manake anaelezea furaha aliyonayo moyoni katika kutuhurumia jinsi anavyotuona, hisia zake za ndani. Haleluya. Hisia zako za ndani zikoje juu yako, juu ya familia yako, juu ya mwenzi wako, juu ya kanisa la Bwana? Lakini naona katika mambo ya Mungu tumeshafeli. Kama kwa Mungu tunafeli, katika kanisa hivi tutafaulu? Wakristo wengi leo wanaoitwa Wakristo, juzi nilifundisha baba, kama mnakumbuka. Na leo nataka nikupe kidogo niende kwenye neno, kwa sababu leo Bwana niko hapa ameniambia nifundishe uhusiano wa uhuru na mafanikio yako kupitia lango la mzaliwa wa kwanza. Ndio akasema watoto wasiondoke. Nimekaa hapo tu Bwana akanipa niseme neno hili hapa.
Neno muhimu kwako na wale ambao hawajapata watoto lakini kupitia kanisa, na wewe uliyepata mtoto ama kwenye familia yako, utasikia kitu kipya na cha ajabu kitakachokupeleka kujitazama kwenye maisha yako na jinsi ulivyo. Lakini nilizungumza, kanisa sasa hivi limekusanya watu wa aina mbili. Mimi sijui ni mtu wa aina gani, lakini tumeona kwenye upendo mmefeli. Na mnajua amri kubwa kuliko zote ni nini? Upendo. Sasa anza kujitafakari. Nasema kanisa limekusanya watu wa aina mbili. Kuna watu wanaitwa Wakristo na kuna watu wanaitwa washabiki wa Kristo. Hao wote wako kanisani. Kuna Mkristo akishakuwa mmoja na kuna Wakristo wakishakuwa wawili ama watatu. Naeleweka vizuri nafikiri. Maana imeshaingia neno wa Kristo. Ikiwa wa ipo inakuwa M, maana yake ni mmoja. Sasa Mkristo ni nani? Mkristo ni mtu yule anayemkiri Yesu Kristo kwa maneno na kwa matendo na kuyafuata yale aliyoyaagiza. Huyo ndiye anaitwa Mkristo. Anayemkiri Yesu kwa maneno yake na kwa matendo yake na kuyafuata yote aliyoagiza. Huyo ndiye anaitwa Mkristo. Sasa kuna shabiki wa Ukristo. Shabiki wa Ukristo ni mtu anayesikiliza maneno ya Kristo katika raha, katika raha, lakini ni mtu asiyetaka kuona changamoto zozote wakati anasikiliza maneno ya Kristo. Huyu anaitwa mshabiki wa Kristo. Mfano ni huu hapa. Washabiki wa Yanga mliohuzunishwa na matokeo ya jana mko wapi? Nyanyua mikono. Safi kabisa. Kumbe Yanga hapa ni wachache. Washabiki wa Simba waliofurahia Yanga kudraw wangapi? Kumbe Simba wengi. Au Yanga wengi wameona aibu. Kaka, si umehuzunishwa na matokeo ya jana? Sana kabisa. Kwa sababu wewe ni nani? Yanga. Sasa basi, hapa akiwepo Luis Majaliwa amekaa mlangoni, maana baba askofu aliniambia Yanga. Huyu ni shabiki ameumizwa na matokeo ya jana. Lakini kiuhalisia ukimtafuta mwana Yanga sio huyu aliyeumia, aliyelalamika jana kocha hafai. Mwana Yanga hajaumizwa na matokeo ya jana. Amefurahi na ameona ni sehemu ya mchezo, ni changamoto katika mchezo, amekubali mambo ya somo. Huyo ndio mwana Yanga. Maana yake mwana Yanga ni yule mwenye kadi. Huyo ndiye anayetambulika na Yanga. Wewe mpiga kelele huna sehemu ndani ya Yanga, kwanza ufai na ustahili. Unaelewana vizuri hapo? Lakini unamkuta asema mimi ni mwenye Yanga, tena ananuna na dawa anaweka. Wewe ni mjinga na mpumbavu. Kwa sababu hata kikiitishwa kikao cha wanachama hawazidi 3,000 nchi nzima kwenye milioni 60. Hao ndio wenye Yanga yao, wewe hapana. Vaa jezi garagara ni sawa na Wakristo wanavyokwenda kanisani na kuimba mapambio, lakini kiuhalisia sio Wakristo. Ndio maana wanaingia kanisani, ikiinuka migogoro wanakuwa sehemu ya migogoro baada ya kupiga maombi na kuliombea kanisa.
Kwa sababu hakuna namna ambavyo sisi tutaishi kwa amani katika kanisa, kwa sababu adui wa kanisa ni shetani, na kama ni shetani, lazima katikati yetu atainua kina